Wengi wetu tunamfahamu mwigizaji huyu kama haramia wa Kisomali, gaidi katili mwenye mwili mdogo asiyekuwa na huruma hata kidogo. Barkhad Abdi ndilo jina lake. Bwana huyu alizaliwa Mogadishu, Somalia mnamo mwaka wa 1985. Amepata sifa kubwa kama mwigizaji mwenye kipawa cha ajabu. Safari yake ilianzia nchini Yemen walipokimbilia na familia yake wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe Somalia, na baadaye walielekea Marekani. Kabla ya kujikita katika ulimwengu wa uchezaji wa filamu, Abdi alikuwa ni DJ, yani disco joker, na mwaka wa 2013 Barkhad Abdi alipata fursa adhimu na ya kipekee ya kuigiza kama Abdul Wali Muse aliyekuwa ni kiongozi wa maharamia wa Kisomali katika filamu ya kusisimua ya Captain Phillips. Umahiri wake wa kuigiza umemletea mafanikio makubwa hata akajipatia sifa na tuzo kadhaa za kifahari zikiwemo BAFTA Award ya mwigizaji bora wa kusaidia, uteuzi wa Academy Award na pia uteuzi wa Golden Globe. Na tangu wakati huo Barkhad Abdi ameigiza katika filamu kadhaa mashuhuri zikiwemo Black Hawk Down, Eye in the Sky, Blade Runner 2049 na Extortion, na pia ameonekana katika vipindi vya televisheni kama vile Leftovers na Homeland. Halikadhalika, mwanafilamu huyu mwenye usuli wa Kisomali anajulikana kwa uwezo wake wa kuleta ukweli na hisia kwenye majukumu yake, kwani mara nyingi anachaguliwa kucheza nafasi za wahusika wanaoonyesha changamoto na matatizo ya wahamiaji, huku akiwa na shauku kubwa ya kuliheshimisha taifa lake la asili. Kwa hakika Barkhad Abdi ni mwigizaji machachari mno. Aidha, kipawa chake cha kipekee na bidii yake vimempa mafanikio makubwa, na hakika hakuna shaka tutaendelea kufurahia uigizaji wake ulio bora kwa miaka mingi ijayo. Mbali na uigizaji, pia Barkhad Abdi ni mwanaharakati anayejitolea kufadhili misaada, na pia yeye ni mwanzilishi mwenza wa shirika la hifadhi ya Abdi ambalo hufanya kazi ya kutoa elimu na huduma za kiafya kwa watoto wenye hali duni huko nchini Somalia.